Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Fayvanny mke wa Rayvanny ameweza kufanya kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Yeye bwana huyu kafanya kwanza mambo mawili. Unajua moja kati ya mdada ambaye design kama hanaga chuki na Tanasha
Hana, yeah, of course hana chuki na Tanasha.
ni Fayvanny, mke wa Rayvanny.
Fayvanny mke wa Rayvanny, Vanny Boy. Japokuwa tunasema wameachana. Wewe unajua walikutana wapi?
Unajua walitongozanaje?
Walitongozanaje? Wafu wanakuja wanasema wameshaachana, tunajua. Wewe unajua nini? Huyu ni mdada japokuwa na yeye sometime waga na panic sana.
Anavurugwa.
Watu wanavyomwandama, wanavyomwataki mtandaoni, wanamwambia maneno huku na huku, huku na kule. Of course lazima ujisikie vibaya. Ya, wanamwandama sana kiukweli, sana sana sana.
Kweli.
Lakini ndio hivyo, ndio ustaa ulivyo, na itakuwa ujifunze kukaa kimya. Sio kila kitu lazima uje. Wewe unajua akiambiwa tu hivi lazima ajibu, apaniki, anafanyaje, ndio hivyo.
Mmeachana nyie. Nani alikwambia Watanga tunaachana?
Na Watanga sisi mahaba ndio ilipozaliwa.
Watanga tuacheni. Tumefundwa. Sisi tufanye nini?
Fundwa kumpa mwanamume nyama ya ulimi.
Mdada huyu aga anajidaia kabila lake.
Watanga wanajikubali wote, yani wafikapo, yani wa Mombasa na Tanga ni wale wale mle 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 mle. Wanajikubali sasa. Sisi Mombasa raha, Mombasa mapenzi ndiko alikozaliwa. Tanga mapenzi, majirani wale, yani Tanga Mombasa dakika zile umeshaingia. Kwa akili zao zinafanana fanana. Maana hata wakina Alikiba wanakimbilia Mombasa, wanani Mombasa, kwa sababu unajua kule ndo mapenzi yalipo.
Hata Tanasha pia Mombasa kule.
Mombasa, you are Mombasa here. Nani nisikia Gaddafi anamwambia, "Yep.
Mombasa here.
We are Mombasa here now." Akasema, say, watu moto eh. Hatari sana.
Sasa huyu Fayvanny naye bwana akaweza kufanya kitu kwa ajili ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Yeye bwana akafanya mara mbili. Kwanza ameenda kwenye akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha, na baada tu ya Tanasha kuwa amepost ule ujumbe wake, yeye akaja akaandika kwamba happy birthday my toto, kwamba heri ya kuzaliwa mtoto wangu.
Mtoto wake.
Heri ya kuzaliwa mtoto wangu, alafu akamtagi pale Nasibu Junior. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba thank you, I love you so much. Huyu ni Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu mwanadada Fayvanny kusema kwamba asante sana nakupenda pia.
Penda sana. Fayvanny Pia.
Unaona eh? Lakini vile vile Fayvanny huyu mke wa Rayvanny Vanny Boy hakuishia pale, bali tena akaja kuposti picha ya Nasibu Junior kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ndio uone kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Fayvanny alivyo hana kinyongo.
Hana choyo, hana moyo wa kinyongo kumchukia mtu.
Akasema kwamba heri ya kuzaliwa mchumba wangu mimi, I love you so much.
Mchumba wake yeye. Watu wanajua yeye mapema bana, mtu ndo ameshakata plot hivyo, ashachukua site. Ashachukua site kabisa hapo.
Heri ya kuzaliwa
Mchumba wake. Mchumba wake yeye.
Anafanya alafu akaweka pale hashtag Nasibu Junior, alafu akamweka pale enjoy your day, alafu Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo manake kwa namna moja au nyingine unagundua kabisa kwamba huyu mwanamke hana roho mbaya, na inavyoonekana ni kwamba huu ushikaji wao umeanza toka zamani, toka kipindi Yeah.
Kiwa bado Tanzania. Sasa nilikuwa najiuliza hapo kwamba kwa nini Fayvanny kamtagi Nasibu Junior alafu akamtagi Tanasha, kwa nini hajamtagi na Diamond?
Eti bwana.
Sasa unakosea, ndio yaani hapo ndo anasababisha utengano. Mmoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watu kama walikuwa wanamtagi Nasibu Junior, Tanasha Donna na Diamond Platnumz, si mtoto wake wote, yani kwamba hii event ni inawahusu wote.
Wote wote. Wote.
Kwa nini sasa wanashindwa kumtagi Diamond Platnumz? Kuna kwa sio vizuri. Tanasha pia, hata Tanasha pia Tanasha pia angemtagi na Diamond pale, si anamtagi tu mtoto wake eti si nini.
Utengano ni udhaifu, mmoja ni nguvu.
Kwani asimtagi na Diamond? Wote yani wote walikuwa wanafanya nini Nasibu birthday na wanamtagi na Diamond, Tanasha na Diamond. Ili kuonyesha kwamba yule mtoto ni wa kwao wote.
Wote.
Lakini sasa hivi kweli tutafika kweli?
Anamtenga. Wanamtenga Diamond bwana.
Tutafika kweli? Wanamtenga, yani hata tagi tu, hata maana hata mtoto wake huwa hamuoni. Yani hata kama hajamfollow maana yake, na kwanza mtoto yule kamfollow tu mama yake Tanasha.
Alimwanifollow baba?
Yani yuko peke yuko Tanasha tu. Tanasha peke yake. Kwa maana yake Hamna, babake haoni kitu chochote kuhusiana na mtoto wake. Sasa ungekuwa watu wanamtagi sasa na, anaona mwanangu akafikia sehemu fulani. Sasa wanamkaushia hata kina Rayvanny mashemeji mtu kweli.
Kweli?
Ni hatari sana.
Tumefika huko.
Tunafika kweli. Hii safari bado ni ndefu sana.
Sasa hapa naona Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba thank you my darling. We love you lots. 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 Kwamba huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kwamba asante sana my darling. Na tunakupenda sana.
Sana.
Rayvanny akaja akasema kwamba you are welcome my.
Okay. Karibu, karibu tena.
Kwamba tu asante bwana, karibu.
Kwa mahaba, ushikaji.
Asante, karibu tena.
Karibu tena. Ndio hivyo bwana, wanasapotiana, lakini sijapenda mimi kutomtagi Diamond kwa sababu kama msika, kama mwenye baba, yani mwenye mtoto, kama na mimi bana nina nafasi kubwa sana kwenye yule mtoto, kwa lazima nihusishwe kwa namna moja au nyingine, sio mnanikaushia, mnanipiga loki hatari.
Wanatengwa.
Rayvanny angerekebisha hapo kidogo, fanya hata editing, maana yake si bado muda unaruhusu kufanya editing. Unaweza edit kwa kumtagi na babake.
Ni ushauri tu.
Ni ushauri wangu lakini.
Huyu hapa anasema kwamba tuna upendo pia na mtoto wako. Naona wa Kenya hawa.
Hao, unapenda vya kwao. Huyu anaitwa Chokoweze. Chokowezie.
Anaitwa huyu nani huyu?
Huyu anaitwa Choko.
Achana Choko. Hii hapa nani? Hii hapa anaitwa Mbaya Hamisi.
Okay, Mbaya Hamisi. Mbaya Hamisi. Da, ni hatari sana.
Hatari sana. Naona hapa comment za watu hapa. Hamna hapa comment hapa, wengi tu wanasema happy birthday, happy birthday.
Wanamuishi mtoto.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Kabisa.
Kwa inavyoonekana ni kwamba hawa watu unajua mara ya kwanza ndo walikuwa wanakaa pale katika record label WCB Wasafi. Wao ndo walikuwa ni Wanaonana.
wanaonana. Hata kama kila mtu ana mishe zake, lakini
kwa sababu wale wengine wote walikuwa design kama hamna.
Wale wengine walikuwa wanawake. Kwa
Romy Jones alikuwa naye, lakini sema mke wake ni nyumbani.
Kwa kidogo Wanakuwa wanakutana nini mara moja moja, mara mbili mbili, nini wanapiga wanabadilishana mawazo.
haka ka Rayvanny ndo studio nini sana. Alafu alikuwa marafiki sana.
Kwa mpaka sasa hivi
bwana hata Rayvanny alishawahi kutumwa na Tanasha aende kwa Hamisa akamwambia bwana achane na Na mume wake.
mume wake.
Nisikia story hiyo.
Nisikiaga sikiaga bana, lakini sasa leo hii ndo wameshakuwa washikaji. Kwa hiyo shoga yangu nilikuwa namtuma Rayvanny kwa kuna maana gani? Watakuja wapigane. Ulipokuwa unamwambia kwamba eti aje nichunguze kuna maana gani? Simu ya kukamata. Sasa hapo ndo utakujaga, itakuwa ni balaa nyingine sasa hapo. Itakuwa ni kurushana mkono tena. Lakini ni all in all tunasema happy birthday Naseeb Junior na Diamond Platnumz. Na kwa maana ndio siku yako ni siku yao ya kusherehekea. Simba yeye anajielewa.
Tuone kufikia mengi, kufikia jioni. Tulikuwa tumeshaona mengi sana.
Mengi sana, mengi sana. Kwa sababu bado sasa hivi ndo kumekucha. Na sasa hivi kumekucha, bado maandalizi ya party, ukumbi nini watengeneze, mtoto afanyeje, mtoto aanze kushangaa shangaa, nini inafanywa nini hivi leo? Kwa bado mambo ni mengi sana kiukweli, mengi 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 mno. Kuja ifikie saa moja, ifikie saa moja za jioni, itakuwa mapicha picha tushaona mengi sana.
Mapicha picha kama yote.
Mapicha picha kama yote, yani lazima itakuwa ni burudani. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu sana wote. Na sisi wanatugeza tunasema familia wanatugeza, lazima tutaletea taarifa zote ambazo zinahusiana na hii event ya leo, tukio lote kwa ujumla tutawaletea, tutashare wote kwa pamoja na watatoa maoni yao.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.